Bwana Yesu asifiwe. Habarini za ibada, natumaini mnaendelea vizuri. Mimi namshukuru Mungu niko poa, naendelea vizuri kabisa kwa neema ya Yesu Kristo. Nina ujumbe mzito kidogo na mchungu kidogo, lakini ni dawa. Wanakwambia ni bora ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. So kuna baadhi ya watu wamekuwa wakinitumia messages wakisema, oh Catherine, saa nyingine unazalilisha watu, unavotaja sijui mashoga, unakemea wasagaji, hebu punguza ukali, ongea taratibu, elewesha watu, wafate DM, sio sometimes mpaka unaweka public. Unajua shida iko hivi, mimi naweza nikasema bahati nzuri ama niseme sijui ni bahati mbaya ama bahati nzuri, I don't know, lakini mimi Catherine niko tofauti na wanaharakati, naweza nikasema wengi, ama sioni mwanaharakati wa kujifananisha naye kwenye hii vita. Kivipi? Kwa sababu wapo wanaharakati ambao kweli wanapinga mambo mabaya, utawasikia watasimama wanapinga ushoga, watapinga mambo ya ukatili wa kijinsia, lakini tofauti yangu mimi na wao na ambayo inanitofautisha katika kuwasilisha hiki ambacho tunakipambania ni hiki. Mimi nimeingia field. If no research, no right to speak. Mimi nimefanya research, nimefanya upelelezi, uchunguzi for 3 years. Na kuna watu wengine bahati mbaya mmenifahamu kwenye mambo haya ya ushoga, lakini mimi Catherine nilianza siku nyingi. Mungu aliniweka huko kuandaa, aliniandaa kwa muda mrefu kwa ajili ya kuja kufanya kazi yake. Kwa hata leo nimeacha kufanya haya mambo ya uchunguzi, tayari nimekidhi vigezo kwamba hata nina ujasiri wa kusimama nikasema hii ni nyeusi, ni nyeusi. Yaani mimi sisimami Catherine nikaongea kitu kwa sababu nimesoma kwenye gazeti. Nikikwambia hii ni nyekundu, ni nyekundu kweli. Historia ya ushoga iko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka 30. Biblia inaelezea Mungu alivyoteketeza miji ya Sodoma na Gomora. Kwa wapo watu ambao wakishasoma tu hiyo wanazungumzia kwa engo hiyo. Jamani, mimi Catherine nimefanya uchunguzi pamoja na kamati yetu kwa miaka 3 na mpaka tukajichanganya nao ili kuweza kujua namna gani tunalipua, namna gani tunaokoa nchi yetu ya Tanzania, vizazi, na namna gani tunaokoa kanisa la Mungu. Kivipi? Mimi hapa nina ushahidi. Mimi kuna wakati nimeingia, nimepenya huko, unarudi nyumbani unalia, unaona kabisa yani ushahidi huu hapa, mwalimu yumo kwenye mtandao huo wa hayo mashirika, kazi yake ni kupandikiza spiriti za ushoga, videos, wanauza videos za watoto wanaingiliana kinyume na maumbile. Sisi kuna watu tuliwapandikiza nchi nzima hii kwenye mashirika yote ambayo tuliyataja zaidi ya 5,000. Kwa mimi nikisimama naongea inatoka moyoni, siwezi kuongea jamani, acheni ushoga, acheni usagaji. My friend, nitakupiga tu ya kichwa kwa sababu nimeona. Mimi Catherine niliwahi kuchora mwongozo na ramani jinsi gani ya kunasa mtandao wa baadhi ya wasanii, tena wengine wa Bongo Movie. Ukiwaona wanajifanya, oh, tunamshukuru Mungu, sanaa inalipa, nina duka la nguo, la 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 la. Shindo kwa jina la Yesu. Kumbe walikuwa wanauza watoto, mabinti miaka 16, 15, 18, 20. Wanachukua mabinti wanajifanya wana nani kazi za kuuza maduka, ama wengine wanatafutiwa kazi za ndani. Wakifika mjini watu wanamiliki madanguro. Tulifunga kamera za siri. Hiyo project niliongoza mimi hapa, ndo nilikuwa kipaumbele. Tulifunga kamera za siri Temeke, maeneo fulani tulipandikiza hidden cameras mitaa na mitaa kwa siri. Temeke, Ilala, Kigamboni, Kinondoni, Mwananyamala, Tandika.
Mimi Catherine nikavaa uhusika, nikajifanya na mimi nataka kufungua danguro tena na hivi na unajua mimi mamangu ana asili ya Uarabu, babangu ndo Msukuma, lakini mamangu mimi ni shombe shombe kabisa. Mamangu ukimwona ni shombe kabisa. Kwa hiyo na mimi nikajitanda vile, paka paka madude dude yale manini urembo. Nikaingia kufuatilia. Nimeshuhudia watoto mabinti miaka 18, 19 wanafundishwa mafunzo ya kukalia chupa, wanaingiza chupa za Pepsi, chupa za nini huko. Mungu kwenye bustani ya Eden alivyomweka Adamu kama mlinzi, kama mmiliki, akammilikisha Adamu atawale bustani ile ya Eden aitunze. Mungu aliweka na matunda na manini na manini. Matunda ni dawa, matunda yana virutubisho kwenye miili yetu. Lakini leo wanawake wamebadilisha matunda, wanafanya mapenzi na matango na ndizi na chupa. Alafu eti mtu anakufuata, oh Catherine, usiongee. My dear, mimi ni tofauti na nyie baadhi yenu. Mimi siingii tu nikasoma mtandaoni nalipuka. My friend, mimi nime experience, nimefanya uchunguzi, ninaongea vitu na uhakika navyo. Mwingine akasema sasa kama upelelezi uchunguzi ulifanya unahusiana nini? Watu mnafikiri uchunguzi ulizaliwa na jeshi la polisi? Ulitokea kwenye jeshi la polisi? Au watu wa usalama? Let me tell you. Spirit ya upelelezi ali introduce Mungu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Hesabu, naomba mimi mnasoma Bible, kitabu cha Hesabu 13, Mungu alimwambia Musa, alimpa maelekezo. Akamwambia, Biblia inasema kisha Bwana akanena na Musa, akamwambia tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao. Musa akatuma wapelelezi 12 ambao kati yao wakaleta majibu ya uongo. Oh, watu wa kule ni wababe, nchi ile ni ngumu, ina watu wenye nguvu. Wana wa Israeli wakaogopa, wakaanza kukufuru Mungu, bora tungebaki Misri. Lakini Mungu kumbe ana watu, ana asset. Katika wale wapelelezi 12, wapelelezi wawili Joshua na Caleb walikuwa ni waaminifu, walimtumaini Jehova, wakasema msiogope. Wakaleta majibu mazuri. Sasa you know what? Na mimi naweza nikasema na mimi ni Caleb wa leo, au nikisema mimi ni Caleb wa leo kuna mtu atanibishia hapa. Ndo karama Mungu aliweka ndani yangu. Jesus is Lord. Tutasema tukafunga kamera. Watoto wanafundishwa mafunzo ya kukalia chupa, wanafanya mapenzi na matango. Alafu wengine, afu huku watu wanajua siku hizi wadada poa hawaonekani sana mtaani, kumbe watu wana madangulo yao. Na wanaume wakawa, wanaume wengine baadhi yao washenzi wapumbavu, wanaenda wanawalipa baadhi yao wadada, wanataka show. Kwa hiyo wanaweza wanakaa hivi kwenye chumba, wanapita hata mabinti hata sita vidogo vidogo, wako kama walivyozaliwa, wanafanya huo ufuska na wanarekodiwa video. Tukazama huko, mimi nimeingia, tukakusanya maushahidi. Nakumbuka mtu wa kwanza mimi nimempigia simu ni Mheshimiwa Petro Magoti, sasa hivi ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe, ni shahidi. Nilimpigia nikamwambia can I see you? Akaniita, nimeenda pale Ikulu, tumekaa, namuonesha hivi, ananiambia we Catherine, ni hapa Tanzania. Nilikuwa namuonesha wanafanya, yani wengine walikuwa wanachukua ni vitu vyenye ncha kali wanajiweka huko, wanarekodiwa jinsi ufuska ulivyo wa ajabu. Alilia yule baba alitoa machozi. Nakwambia yani kwamba usifikiri watu tunakurupuka, msifikiri kwamba sisi wengine ni wanaharakati uchwara. Excuse me, give me a break. Mheshimiwa Petro Magoti akampigia simu naibu waziri wa mambo ya ndani kipindi hicho, Mheshimiwa Jumanne Sagini. Sagini sasa hivi Mheshimiwa Rais amemhamishia kwenye ni naibu waziri wa Katiba na Sheria. Wakati huo mimi nimesafiri, nimeenda Dodoma, nimekaa kikao na Mheshimiwa Sagini, tumekaa hivi. Nimekaa kikao na Mheshimiwa Mwanaidi, naibu waziri wa maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Dorothy Gwajima alikuwa hayupo, alikuwa ameenda sijui nje kwenye ziara gani kumwakilisha Mheshimiwa Rais. Tumekaa hivi, ninawaonesha watu wameshika vichwa wanalia. Yule mama anatoa machozi, Mheshimiwa Sagini anatoa machozi. Ni vitu vya ajabu. Mheshimiwa Sagini akampigia simu IGP Wambura, akamwambia kuna 1 2 3. Tumetuma, tumekaa, tukaunda timu. Tuka hivi na hivi, wakatuma watu wao, askari wao. Mimi sio askari, mimi ni askari wa Yesu. Wakatuma watu wao. Tukatengeneza nanili timu, akiwemo Afande Mafwele, Murilo, walifanya kazi nzuri sana pale, walikamatwa watu, wakafunguliwa na wakabanwa, walikamatwa, wamekaa mwezi mzima chini ya ulinzi, wakatoa na ushuhuda, kweli tulikuwa tunafanya, wakalialia, wakaomba msamaha hapo, wakafunguliwa na kesi, wakapewa adhabu.
Wakazuiwa hata kusafiri. Wengine walikuwa waliobobea ndio wale walikuwa wanasafirishwa wanapelekwa Uturuki. Vitu vya ajabu vya kishenzi. Lakini tunashukuru jeshi la polisi. IGP Wambura alifanya kazi nzuri na wasaidizi wake wale kina Murilo, alitoa maelekezo, kina Murilo alifanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Sagini alifanya kazi nzuri sana, yani ilikuwa vitu vya ajabu. Yale yakavunjwa vunjwa, huo ushirika ukavunjwa vunjwa na nini. Sasa mtu anakuona anaweza kusema, ukisema ukasema fulani, hey, mtu Catherine punguza ukali. My friend, mimi sijasoma kwenye gazeti afu nikaibuka. Kuna vitu hatujavitoa, kamati yetu ina vitu vingi vizito. Alafu nikwambie, sisi tuna orodha na tuna ushahidi. Kuna watu wengine ni wanasiasa, ni wasagaji, wapo wengine ni wanashoga, wapo waimbaji, wapo. Lakini mimi Catherine siwezi nikasimama nikaanza kumwattack msanii fulani ambaye najua hajaokoka, nikamtaja jina, wewe fulani, wewe, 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 wewe. Au nikataja watu wengine na wengine ni wanasiasa, nikawataja majina. Sio kama nawaogopa, no. Mimi ni mistake, mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai, namtumikia Mungu na nimeapa kuitumikia taifa langu, kutumikia kanisa la Mungu, kuhakikisha nafanya yale ambayo Mungu ameniagiza nifanye kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Sasa my friend, mimi siwezi nikaona mtu unajiita mtumishi wa Mungu, aidha ni mwimbaji au ni mchungaji, alafu unasimama madhabahuni unahubiria watu matendo mema, unawaambia watu sijui waache dhambi, alafu nyuma wewe ni shoga au ni msagaji. Siwezi nikakukalia kimya. Na nikwambie kitu, mimi ni mtu ambaye naheshimu sana watu na nimenyooka. Unanisikia vizuri? Ukiona nimekuambia hii ni rangi nyekundu, ujue ni nyekundu. Nikikwambia huyu ni msagaji, ni msagaji kweli. Nikikwambia huyu ni shoga, ni shoga kweli. Na tutapiga kweli kweli. Na labda niseme hii 2025 nimeshamuomba Mungu na ameshanitia nguvu na yuko pamoja na sisi. You see? Injili zinatofautiana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, mitume na manabii, watu wengi walikuwa na karakta tofauti. Sawa, wengine wananiambia Kathy hubiri injili ya upendo. Mimi sichukii mtu. Sasa siwezi nikamfuata mtu naambia jamani shoga, acha ushoga. I cannot do that. Mimi nafikiri napiga injili ya Paulo, ya mtume Paulo. Nafikiri ndo napiga hiyo. Yaani mimi ni black, ni black. No uovu, no uovu. Kuna mambo yanafanyika hapa tukishare na nyinyi mnaweza mkazimia. Unajiuliza hiki ni kitu gani? Sikiliza niwaambie. Hasa sisi watumishi wa Mungu, sisi ambao tumeamua kutumika kwa ajili ya kanisa la Kristo. Tuache lawama, kulaumu serikali, kulaumu jeshi la polisi, kulaumu sijui nini. Wao waache wafanye kazi yao na sisi tutafanya kazi yetu. Kama mtu utaki, acha basi kujitangaza wewe ni Mkristo. Si hata tuna nyimbo tunaimba, mteteni Bwana mlio askari. Maaskari wa Yesu mko wapi? Lazima tumtetee Yesu wetu. Ni lazima. Tukikuona wewe unasema ni mchungaji, unasema sijui ni mwimbaji, unasema sijui ni afu unafanya vitendo hivyo vya ushoga, au usagaji ama mambo ya ajabu, mimi mwenzangu tunapita na wewe. Lakini tukiona watu ambao labda hawajaokoka, wale tunawajua tu labda ni wasanii au ni watu sisi hawa hatuna muda nao, japo tutaonya, lakini kwenye habari ya kanisa, ai, msituchafulie madhabahu. Msituchafulie madhabahu. Nyinyi wengine ndio mnafanya watu wanaacha kuokoka, wanaona kwamba wokovu ni nuksi, wanaona wokovu ni mchafu. Haiwezekani. Tutapita na nyie. Na hapa niseme spidi itakuwa ni kubwa sana 2025. Kwa sababu hata Yesu anasema mtu akinionea aibu mbele za watu na mimi nitamwonea aibu mbele ya babangu na malaika zake. Na mtu akinikiri mbele za watu na mimi nitamkiri mbele ya babangu na malaika zake. Kumkiri Yesu si mpaka useme jamani Yesu ni Bwana, matendo. Kwa hiyo sisi ambao tulio askari wa Yesu tutatetea wokovu, tutatetea Biblia, tutatetea kukataa dhambi mbaya inayochafua kanisa la Bwana. Haiwezekani ushoga leo unafika mpaka makanisani. Wapo wachungaji ni mashoga, wanachukua mpaka fedha, tunajua. Wapo wachungaji wengine wamefungua makanisa ni mashoga, wapo wasagaji tunajua, wapo. Nyinyi ndio mnafanya wokovu unakuwa mzito. Watu wanafikiri wanasema samaki mmoja akioza ni wote tunaonekana wote ni mashetani. Hapana. Tulio wa Yesu tutamkiri Yesu kwa matendo na tutakemea na tutakataa haya.